Naitwa Daktari Revocatus Mshumbus, ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania. Tulikuwa hapa leo kwa ajili ya kikao cha wadau wa uogoshaji wa ardhi iliyoharibika, hii ikiwa ni utekelezaji wa mkakati wa Afrika wa urejeshaji wa uoto wa asili. Ikumbuke kwamba mwaka 2018 Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizotoa ahadi ya kuhakikisha tunachangia kwenye urejeshwaji wa hekta milioni 100 ambayo nchi za Afrika ziliahidi kurejesha, ikiwa ni katika harakati za utekelezaji wa maagizo ya Bonn Challenge. Katika nchi hizi ambazo ni 32, Tanzania sisi kwa mwaka 2018 tuliahidi kuhakikisha tunarejesha uoto kwa hekta milioni 5.2 ifikapo mwaka 2030. Sasa kikao cha leo kilikuwa mahususi sana kuhakikisha tunawahusisha watu wa sekta binafsi au private sector, maana kazi hii ya urejeshaji wa uoto wa asili ulioharibika haiwezi kufanywa na mtu mmoja, haiwezi kufanya serikali peke yake. Kwa hiyo lengo la leo ni kuwakutanisha wadau mbalimbali, hasa hasa private sector, waweze kuchangia na kuona kwa namna gani wanaweza wakashiriki katika hatua hii, lakini pia watuambie changamoto walizonazo, lakini pia pengine na ushauri ambao tunapaswa kufanya kama serikali ili wote kwa pamoja ifikapo mwaka 2030 tuwe katika hatua ya kuhakikisha tunatimiza ile lengo la hekta milioni 5.2, ikiwa ni harakati za kutimiza hiyo ahadi tuliyoitoa mwaka 2018. Zinazochukuliwa ili kuhakikisha tunafikia ahadi tuliyoitoa, kwanza ni kutoa elimu kwa wadau wetu wa kila aina ili kuhakikisha matumizi ya misitu yetu na rasilimali nyingine inakuwa endelevu. Maana kimsingi hatuwezi kuzuia utumiaji, swala ni utumiaji ulioendelevu. Lakini hata pale palipoharibika kuna njia nyingi za urudishwaji wa uoto wa asili, ikiwa mojawapo ni kuacha eneo likaweza kurudisha hali iliyopotea, lakini pia katika upandaji wa miti, lakini na katika njia zote zinazostahili katika kufuata mipango miji, kufuata taratibu zote za kusaidia ambazo zote kwa pamoja zinachangia katika urudishwaji wa eneo lililopotea. Kimsingi hapa ambalo tunataka kufafanua zaidi, si upandaji wa miti peke yake, hata utumiaji wa resources tulizonazo kwa njia iliyoendelevu inaweza ikachangia, lakini kuacha maeneo yaliyoharibika yakarudisha yenyewe na njia ndio njia pekee ambayo pengine yenyewe tunaishauri zote katika pamoja kuhakikisha zinarudisha au zinachangia katika kufikia lile lengo ambalo tuliliahidi ifikapo mwaka 2030. Mikoa iliyoharibika au pengine iliyopewa kipaumbele hasa hasa ni mikoa ile ambayo iko katika maeneo kame, ikisema mkoa wa Singida, mikoa ya Shinyanga na mikoa mingine ya namna hiyo. Kimsingi uharibifu wa mazingira umekuwa mkubwa, na hii imesababishwa na sometimes na mabadiliko ya tabia nchi, lakini shughuli za kibinadamu, kwa sababu hali ya hewa ya kule haichangii kufanya miti iweze kuota haraka sana ukilinganisha na maeneo ambayo pengine yana hali nzuri ya mvua kulinganisha na mikoa ya namna hiyo. Kwa hiyo pamoja na hiyo lakini kila mkoa, kila sehemu inapaswa kuhakikisha inachangia kadri inavyoweza ili wote kwa pamoja tufikie hilo lengo ambalo tumejiwekea kwa pamoja. Changamoto tulizonazo kubwa zinatokana na matumizi ya mwanadamu au shughuli zinazofanywa na mwanadamu. Kwa mfano, maeneo mengi yameharibika kutokana na kilimo cha kuhamahama. Watu walio wengi wanaamini kwamba ukilima katika maeneo ya misitu ndio yenye rutuba ya kufanya mazao yao yaweze kutoa kwa kiasi kinachofaa zaidi. Na kilimo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili harudi pale, anaendelea kukata miti, kukata miti na kuendelea kufanya kilimo katika mwaka unaofuata. Tunasema kilimo cha kuhamahama. Lakini pia ziko shughuli nyingine, ipo mifugo ambayo inaingia msituni na kuweza kuharibu misitu yetu ya kila aina, lakini pia na ujenzi na shughuli nyingine ambazo hazifuati taratibu za mipango miji na zenyewe zinachangia katika uharibifu wa maeneo kama haya. Lakini pia kuna jambo jingine la nishati. Kimsingi asilimia zaidi ya 90 ya Watanzania wanatumia nishati ya kuni ambayo inatokana na misitu yetu. Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo hapa ni kuhakikisha wananchi wanapata nishati mbadala ambayo itapunguza utegemevu kwa kiasi kikubwa katika nishati itokanayo na misitu yetu.
Kwa jina naitwa Juma R. Mwangi, ni mhifadhi mkuu, natoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, ambaye kwenye mkutano huu ni mwalikaji mkubwa kwa kushirikiana na mratibu wa usimamizi wa uongoaji wa ardhi wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika.
Mkutano huu umekutanisha wadau wote wanaohusika kwenye swala zima la uongoaji wa ardhi iliyoharibika, ukiwahusisha sekta binafsi, taasisi za serikali, wahisani wetu kwa maana ya development partners na asasi za kiraia pamoja na mtu mmoja mmoja ambao wanafanya shughuli za uongoaji wa ardhi. Mkutano huu unawakutanisha ili kujadili fursa zilizopo kwenye swala zima la uongoaji wa ardhi hapa nchini baada ya Tanzania kuungana na nchi zingine kwamba yenyewe itaongoa ardhi ipatayo hekta milioni 5.2 kwa maana ya bilioni 5.18 kwa Tanzania bara na hekta 25,000 kwa Tanzania visiwani. Mkutano huu maazimio yake yatatumika kama fursa za uandikaji wa miradi mbalimbali ili kuongeza ushiriki wa wananchi katika uhifadhi wa ardhi na kuongoa ardhi iliyoharibika. Maeneo mengi ambayo yanaonekana yameharibika yanatoa fursa kwa sekta binafsi kuwekeza ili kusaidia kufanya kama mkakati mbadala kwa wale wananchi waliopo. Kulie mfano, maeneo ambayo yanaonekana kuwa na uhaba wa chakula yanatoa fursa kwa sekta binafsi kuangalia ni namna gani inaweza kawekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha mboga mboga, kilimo cha matunda, kilimo cha chakula cha aina yoyote, kutokana na eneo husika kuonesha tayari kuna uhaba wa chakula. Maeneo ambayo yanaonekana yana uhaba wa nishati, wananchi wengi kwa sasa wanatumia nishati ya kuni kwa kupikia. Serikali ya awamu ya sita imeamua kuhakikisha kwamba wananchi wanatumia nishati safi na salama ili kuzuia uharibifu wa mazingira kwenye maeneo yetu. Hivyo mkakati huu na mkutano huu utaainisha maeneo yapi ambayo yatatoa fursa kuwasaidia wananchi kuwa na aina ya nishati nzuri, safi na salama kwa ajili ya mahitaji yao. Lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba mpaka kufikia mwaka 2030 tuwe tumeshajumuisha uongoaji wote umefikia hekta milioni 5.200,000. Katika mkutano huu wadau watajadili pia fursa na changamoto za upatikanaji wa fedha zitakazotumika kwenye uongoaji. Wadau wengi wanaweza kuwa hawajui fursa zilizopo za upatikanaji wa fedha kutoka katika sekta binafsi, kutoka kwenye mabenki, kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mkutano huu utafungua fursa ya watu kufahamu fursa zilizopo na namna gani ya kuweza kuzipata na mikakati gani ambayo wanaweza kutumia kwa kushirikisha wadau mbalimbali, ama kwa mtu mmoja mmoja, ama kwa kushirikiana kama vikundi, namna gani unaweza kaandika andiko ambalo litawawezesha wao kupata fedha na hatimaye mwisho wakashiriki katika uongoaji wa ardhi iliyoharibika. Na uongoaji wa ardhi iliyoharibika, kusudio kubwa ni kuhakikisha kwamba ardhi hii inarudi kama ilivyokuwa awali. Inaweza ikarudi kama ilivyokuwa awali ama inaweza isirudi, lakini tunasema asilimia kubwa ya mimea na wanyama na rasilimali zilizokuwepo, kwa maana ya upatikanaji wa maji, upatikanaji wa rutuba katika huo udongo, upatikanaji wa malisho kwa ajili ya wanyama na mimea, wanyama na mifugo yetu ambao tunaishi. Hivyo vyote kwa pamoja vikirejea, tunasema ardhi hiyo tumeiongoa. Na uongoaji wa ardhi kama unavyofahamika kwa maana forest landscape restoration, sio upande wa misitu peke yake, ni muunganiko wa sekta mtambuka. Yaani si sehemu tu ya kuhangaika na urejeshaji wa upandaji wa miti. Hapana. Uongoaji wa ardhi ni pamoja na kurejesha yale maeneo yaliyoharibika kwa ajili ya kilimo, maeneo yaliyoharibika ya vyanzo vya maji, kwa maana unaweza kukuta maji ni machafu, Utakachofanya mkakati wowote wa kuhakikisha maji yanatiririka yaliyo salama na upatikanaji wa maji salama kwa ajili ya mifugo, wanyama na matumizi ya nyumbani ya kawaida, tayari utakuwa umeshaongoa hiyo ardhi na kwa kiasi kikubwa utakuwa umesharejesha ule uasili wake wa maji yanayotiririka bila kuchafuliwa. Ukienda pia kwenye upatikanaji wa chakula cha malisho ya mifugo, ukihakikisha umepanda majani kwa ajili ya malisho ya mifugo, umepunguza mifugo ili kuendana na ardhi iliyopo, tayari utakuwa umechangia kwa kiasi kikubwa eneo linaloharibiliwa kwa wingi wa mifugo kwenye eneo husika. Kwa hiyo huu mkakati si wa misitu peke yake, ni wa sekta zote, na ndio maana inaitwa landscape. Landscape inahusisha wadau wengi, wadau wa kilimo, wadau wa maji, wadau wa misitu, wadau wa nishati, wadau wanaohusika na masuala ya udongo. Yote hayo kwa pamoja wanatakiwa washirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba kusudio la uongoaji wa ardhi linatimia ifikapo mwaka 2030. Uharibifu kwa sasa, tukirejea taarifa ambayo ilitoka, ambayo Tanzania iliwasilisha kwenye mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi, hekta ambazo zinapotea kwa mwaka ni takribani hekta 469,000.
Majina anaitwa Njamas Chiwanga, ni mkurugenzi wa miradi wa shirika la Lead Foundation. Lead ni shirika lisilo la kiserikali na linafanya kazi kwa karibu na serikali, hususan sekta au taasisi kama TFS ambazo zinajihusisha katika ustawishaji wa miti, kwa sababu na sisi malengo yetu makubwa ni kustawisha miti na kurejesha uoto wa asili. Siku ya leo tumekuwa na siku nzuri hasa kwa kikao cha leo, kwa sababu wadau mbalimbali tumekutana kujadiliana maazimio ambayo tumejiwekea au nchi yetu inayo katika kurejesha hekta milioni 5.2 ifikapo mwaka 2020. Tunaishukuru TFS na serikali kwa ujumla kwa kutuhusisha, kwa kuhusisha wadau mbalimbali. Tumeona kuna mabenki, kuna mashirika yasiyokuwa ya serikali kama sisi, lakini na wadau wengine kutoka taasisi za umma na za binafsi, kwa sababu katika kufanikisha malengo haya ya kurejesha hekta milioni 5.2 au uongoaji wa ardhi kufikia malengo hayo, sio juhudi za serikali peke yake, ni juhudi ambazo zinatakiwa kuhusisha wadau mbalimbali tukiwemo sisi mashirika yasiyokuwa ya serikali ambayo yanafanya kazi ya utunzaji wa mazingira, lakini pia mashirika ambayo yanafanya kazi kama mabenki na taasisi nyingine, hata makampuni. Sio shughuli ya serikali peke yake au ya NGO peke yake, ni shughuli ya kila mmoja. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa la kuwepo hapa, ili kuona namna gani tunaweza tuka kusanya nguvu zetu wote kwa pamoja ili tuweze kufikia malengo hayo ya uokoaji wa hekta milioni 5.2 ifikapo mwaka 2030. Kama sekta binafsi tuna mikakati mingi ya kufikia hilo lengo. Kwa mfano, shirika letu sisi linafanya miradi mingi ya kurejesha uoto wa asili, na mikakati iliyonayo ni kwamba katika kila miradi ambayo tumeanza kutekeleza katika kipindi ambacho serikali iliahidi kuanzia mwaka 2018, tunakusanya zile taarifa zote na kuwatumia watu wa TFS ili waweze kuziweka kwenye kanzidata yao katika kuhakikisha tunafikia hiyo hekta milioni 5.2 ifikapo mwaka 2030. Na baadhi ya mikakati mikubwa ambayo tunatumia, shirika letu tunatumia, ni kufanya kazi kwa karibu na serikali za vijiji, kwa sababu kama wote tunavyojua zaidi ya asilimia 50, nadhani ni asilimia 55 ya misitu katika nchi yetu iko chini ya serikali za vijiji. Kwa hiyo ili tuweze kufikia hilo lengo ni muhimu sana kufanya kazi kwa karibu na vijiji na shirika letu. Kwa mfano, tunafanya kazi na zaidi ya vijiji 400 katika mikoa ya kanda ya kati pamoja na kanda ya kaskazini, ambayo ni mikoa Athirika sana na hali ya jangwa.